الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. صدق الله العلي العظيم. وكل عام وأنتم بألف خير. Ndugu zangu, nawapongezeni sana na kuupongeza umma wa Kiislamu kote duniani kwa kufikiwa na siku kama hii ya leo, siku ya Eid al-Fitr al-Mubarak, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteua kwa Waislamu kuwa ni siku ya Eid, ni siku ya furaha, siku ambayo hairuhusiwi kwa Muislamu kufunga, siku ya furaha, ya tabasamu, ya bashasha, ya kutembeleana, ya kusameheana, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitimisha ibada ya waja wake, ibada ya funga, ibada kubwa kabisa katika ibada ndani ya Uislamu. Kwa hivyo nawapongezeni sana kwa siku kama hii ya leo, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabbal saumu zetu, atakabbal dua zetu zote tulizoomba, atakabbal qiyamul layl zote tulizozifanya, na vile vile atupe umri na afya ya kuweza kufikia ibada kama hii mwakani na mwakani na mwakani insha Allah. Ndugu zangu, jamii ambayo ni imara, jamii madhubuti, ni ile jamii ambayo popote pale watakapoishi na jamii yoyote nyingine itakayowazunguka hawawezi kuathiriwa katika mila zao, katika utamaduni wao, katika dasturi zao. Ni ile jamii ambayo inaweza kuhifadhi mila zake popote itakapokuwa, hata kama wale wanaowazunguka wana uwezo kiasi gani, lakini wanaweza kuishi mahala popote na kuhifadhi mila zao, kuhifadhi dasturi zao, kuhifadhi zile tamaduni zao za asili. Hii jamii ina nguvu. Lakini mtu binafsi ambaye ana nguvu imara, mwenye msimamo, ni yule mtu ambaye popote anapokwenda mazingira hayawezi kumbadilisha ule msimamo wake sahihi, ile mila yake na desturi yake sahihi. Hawezi kuvua kanzu yake na kofia yake eti kwa sababu yumo katika mazingira fulani, eti kwa sababu anakwenda kukutana na fulani, eti kwa sababu anasafiri kwenda mahala fulani. Atavaa mavazi yake yale yale, atakula kama anavyokula siku zote, atahifadhi zile tamaduni zake za asli, hata kama anazungukwa na umma unaotofautiana na yeye. Na jambo hili linawezekana Na linaonekana kwa baadhi ya jamii wameweza kuhifadhi tamaduni zao popote walipokuwa. Lakini umma wa Kiislamu leo hii umo katika hatari za kupoteza tamaduni zao, kupoteza dasturi zao, kwa sababu ya dhana nzima ya utandawazi na nguvu za nchi za kimagharibi na uwezo wa utamaduni wa kimagharibi kuweza kuwafikia walimwengu kwa urahisi. Hili limeathiri sana Waislamu kutoka taratibu bila wao kuhisi katika tamaduni zao za msingi, kiasi kwamba kizazi kilichopita kimeishi mazingira ambayo hatuishi sisi, na kizazi kijacho cha watoto wetu kinaanza kuishi na kitaendelea kuishi katika mazingira ambayo hatukuishi sisi. Hili ni tatizo kubwa. Leo nataka kuimurika tu jamii ya Waswahili, watu wa Afrika Mashariki na tamaduni zao. Ukweli ni kwamba sisi ni miongoni mwa watu ambao tunaanza kupoteza tamaduni zetu. Uswahili si tusi. Uswahili ni utamaduni. Uswahili, katika taarifu sahihi ya Uswahili, Mswahili ni yule mtu ambaye kwa sehemu kubwa ya mazungumzo yake ya siku anatumia lugha ya Kiswahili. Huyo ndio Mswahili. Kwa hiyo Mchaga anaweza kuwa Mswahili, Mpare anaweza kuwa Mswahili, Msambaa anaweza kuwa Mswahili, madhali tu kwa sehemu kubwa ya matumizi ya lugha yake ya kila siku ni lugha ya Kiswahili. Na hapa si suala la lugha tu, ni suala la utamaduni unaobebwa na ile lugha inayohusika. Uislamu si Uswahili, lakini sehemu kubwa ya Uswahili una Uislamu. Uislamu sio Uarabu, lakini sehemu kubwa ya Uarabu tuliokuwa nao una Uislamu. Uislamu si Usomali, lakini sehemu kubwa ya Usomali ina Uislamu. Hivi ndivyo ambavyo inapaswa kwamba tamaduni za Kiislamu ziwe ndio sehemu kubwa ya Wapare, sehemu kubwa ya Wachaga, ya Wamasai, ya Wasambaa na wengine, kwa sababu Uislamu ni mila, ni desturi, ni millata abikum Ibrahim. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuita. Katika hali kama hii, tuna mambo mengi ambayo tunajivunia katika mila ya Kiswahili. Tuna mambo mengi ambayo tunajivunia katika mila ya Kisomali, ya Kihindi, ya Kiafrika kwa ujumla. Na kuna mambo mengi mengine ambayo ni ya kukemewa, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, alipofika katika jamii ya Waarabu alikuta mambo mengi ambayo ni ya Kiarabu yanayofaa akayaendeleza, lakini alikuta mengi mengine vile vile ya Kiarabu yasiyofaa akayaondosha mambo yale. Sisi Waislamu wa leo, lau tukigundua na tukichunguza kwa makini, tutagundua kwamba kibla chetu sio hiki tunachokielekea. Al-Kaaba sio kibla cha Waislamu tena. Kibla cha Waislamu ni nchi za kimagharibi. Japokuwa katika swala zetu tunaelekea Al-Kaaba, lakini katika maisha yetu tunaelekea nchi za kimagharibi. Maana ya kuelekea Al-Kaaba ni kuchukua mafunzo yote ya kuanzia Nabii Ibrahim mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Al-Kaaba si tu mahala tunapoelekea wakati wa swala. Al-Kaaba ni eneo ambalo tunaelekea katika maisha yetu. Haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, popote mtakapokuwa elekezeni nyuso zenu kwa Ibrahim, kwa Ismail, kwa Muhammad, kwa Qur'ani, kwa Taurat, kwa Injil. Huko ndiko ambako tunatakiwa tuelekeze maisha yetu. Lakini leo hii kibla chetu halisi sio Al-Kaaba, kwa sababu maisha tunayoishi sio maisha ya Al-Kaaba, sio maisha ya Ibrahim, sio maisha ya kumpiga shetani mawe.
Sio maisha ya kusacrifice, kujitolea. Sio maisha ya kuhakikisha kwamba unasaidia watu kama ambavyo historia ya Al-Kaaba inatuambia. Katika hali kama hii tumevunja mengi katika misingi ya Uislamu. Uko wapi ule wakati ambapo mama wa Kiislamu akisikia adhana alikuwa akikimbilia kanga ili afunike kichwa chake? Tulikwenda mpaka ikafikia mahala sasa mama adhana haimkeri, lakini akisikia ustadhi amekuja, shekhe amekuja, anambia nileteni kanga yangu, kwa sababu aliobaki ni shekhe tu anayewakilisha Uislamu. Lakini na hilo pia limekwisha. Shekhe anaulizwa mambo na yeye anasema poa, na maisha yanaendelea, na hakuna thamani ya shekhe, kwa sababu hata makondakta wanaitana shekhe wangu, wamachinga wanaitana shekhe wangu. Hii ndio hali tuliokuwa nayo. Mmoja katika mashekhe katika Ramadhani moja, shekhe mkubwa, nilimuona namna anavyotembea, nikamwambia shekhe, vipi saumu leo nkali au vipi? Naona mwendo wako ulivyo inaonyesha saumu nkali. Akasema hapana, ni mapozi tu. Kwa hivyo haikuwa saumu, ni mapozi. Ikishafikia mahala shekhe pia ikawa mtaani lugha yake haitofautiani na lugha ya jamii. Nafasi ya shekhe na hadhi yake inakuwa ni sawa sawa na nafasi ya mtu wa stendi, mpiga debe, machinga na mwingine yoyote yule. Hatuna maana ya kudharau watu hawa, lakini tuna maana ya kusema kwamba watu hawa wana lugha zao, na imefikia mahala katika mimbari ya Waislamu kuna mashekhe ambao lugha zao sasa ni hizo. Kwa hivyo ikifikia mahala shekhe akipanda mimbar watu wanaona raha, kwa sababu anazungumza lugha za watu wa madawa kulevya, anazungumza lugha za mtaani, na thamani vile vile ya mashekhe itashuka na watu wataona ni watu wa kawaida. Sasa katika hali tuliokuwa nayo sisi kama Waislamu, kuna mambo mengi ya kurejeshwa, tunahitajia tuyarejeshe. Watoto wetu hawana na watoto wao watakosa kabisa. Lugha sio tu njia ya mawasiliano. Lugha ni ala na chombo kinachobeba mila na desturi za watu. Unapoacha lugha yako au lugha yako inapobadilika, maana yake utaacha baadhi ya tamaduni zako zitatoweka. Huu ndio ukweli. Lugha ni zaidi ya mawasiliano. Lugha ni utamaduni. Na sasa tumeanza kupokonywa lugha, kwa sababu sasa kuna wasiokuwa Waislamu wanahiji, kuna mahujaji wasiokuwa Waislamu, na sisi tumeikubali lugha hii na tunaitumia lugha hii. Sasa hivi mahujaji wanaweza kwenda Uganda, mahujaji wanaweza kwenda Israeli, mahujaji wanaweza kwenda popote pale duniani, lakini neno hija halikuwahi kutumika zaidi ya kwenda Al-Kaaba. Lakini tunaanza kurasimisha lugha hizi, maana yake ni kwamba tunaanza kufanya utamaduni wetu utoweke. Utamaduni ni maisha ya kila siku ya binadamu. Huwezi kutenganisha utamaduni na dini, wala mila, wala desturi. Ikiwa leo hii mkuu wa polisi yoyote yule atasema hivi, wale tutakaowakamata katika jambo hili hatutokuwa na msalia mtume, maana yake ni nini? Maana yake ni utamaduni huo. Usalia mtume maana yake ni kwamba Waislamu wanapozozana katika maisha yao ya kila siku, suluhu huwa ni kwa kumsalia mtume. Jamani, msalieni mtume jamani. Kwa hivyo watu wakiambiwa msalieni mtume, watu wote hutulia wakamsalia mtume, na kisha pale jambo likatatuliwa. Kwa hivyo Mswahili anaposema hakuna cha mswalia mtume, maanake hakuna suluhu, hakuna kusuluhisha. Kwa hivyo kumbe mtume akitumika kusuluhisha mizozo, ndio nasema mila, desturi zinabebwa na lugha, na lugha ndiyo ala muhimu sana katika mapambano tuliokuwa nayo. Dunia ya sasa hivi tunakoelekea sio katika vita vya makombora na roketi na vifaru, tunaelekea katika vita vya kifikra, vita vya kiideolojia, vita vya kimtazamo, vita vya kutawala akili ya binadamu.
Ala kubwa inayotumika ni lugha. Silaha kubwa inayotumika ni mafahim, ni zile concept, ni terminologies, misamiati mbalimbali. Hiyo ndio inayotumika kuhakikisha kwamba akili za watu zinatawaliwa. Ikiwa hiyo ndio maana yake, watu kuhifadhi lugha yao ni kujihifadhi wao wenyewe, kwa sababu watahakikisha kwamba wameshinda katika mila na desturi zile. Kutoweka kwa lugha ya watu maana yake ni kutoweka kwa mila, desturi na yale maadili waliokuwa nayo. Kwa nini Waislamu waseme kwamba mtoto huyu mtukutu sana hajaadhiniwa nini? Hii ina maana kwamba utamaduni wa kuadhiniwa katika Uislamu una nafasi kubwa sana katika kushape maadili ya mtu. Hivi ndivyo tulivyojengeka, kwamba mtoto ambaye hajaadhiniwa anatarajiwa kuwa mtukutu, kwa sababu adhana ina athari kubwa sana. Hii ni lugha ya Kiswahili, lakini ina utamaduni wake. Kwa nini iwe kwamba Muislamu atasema huyu bwana hasikii la muadhini wala mteka maji msikitini? Kwa sababu muadhini alikuwa na nafasi katika jamii. Mteka maji msikitini hakuwa mtu wa ovyo ovyo, kwa sababu ana fadhila kubwa ya kuwaletea watu maji kuweza kufanya ibada zao. Hawa walikuwa wana nasaha katika jamii. Ilifikia mahala kwamba pametokea tabia mbaya na utukutu kwa mtoto, mzazi anamuita mwadhini kwamba aweze kumsihi mtoto. Yule bwana anayehudumia msikitini anaitwa ili aweze kumsihi. Leo hii anayeosha maiti ni mtu duni, anayeadhini anatizama kwamba ni mtu asiyekuwa na kazi, anayehudumia watu katika msikiti hana maana, kwa sababu utamaduni huu umetoweka. Kwa hivyo utaona kwamba kiasi gani sisi tumeanza kutoka katika maadili yetu ya msingi. Hivi ni vitu vidogo vidogo, lakini anayefahamu anafahamu namna gani watu wanaweza taratibu kuacha mila zao wakaweza kutoka nje ya maadili. Jana watoto wetu walikuwa wakicheza wakiimba sadaqallahu amina, mwenye kupata apate, mwenye kukosa sadaqallahu. Kwa hivyo kama mtu anazungumza Kiswahili na anataka kucheza michezo ya Kiswahili ni mtoto, lazima amtaje Allah, aseme sadaqallah kisha amina. Huu ni utamaduni, ni sehemu katika maisha ya Kiswahili yanayomfanya mtoto akulie Kiislamu, amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe ni mtu wa bara unaitizama kwamba hukuwa Mswahili kiasli, kasida mbalimbali zilikuwa zinakufunza hata misamiati mipya. Tukizungumza maneno yenye lahaja mbalimbali za Kiswahili, maneno ya Kimrima, maneno ya Kiamu au Kilamu, maneno ya Kitumbatu, maneno mbalimbali ambayo ni katika misamiati ya Kiswahili, lakini tukiipata kupitia kasida zetu mbalimbali, na watu wakiambukizana zile kasida na watoto wakiimba pale pale, wakijua kugura maana yake ni kuhama, kwa sababu wakiimba kasida na wakitaja hilo na maneno mengine mengi. Tumwa hashima, kwamba tumwa kumbe ni mtume, kwa sababu tukiimba kasida hizo na tukirithi misamiati mbalimbali ya Kiswahili. Na Uislamu ukawa una mchango mkubwa sana katika kulifanya hilo. Ziko wapi zile zama ambazo mtoto au Mswahili akiokota kitu husema Hamad, akamtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kwa nini haya yanatoweka? Usidhani ni jambo dogo. Leo hii tunakwenda katika utamaduni mwingine, tuna misamiati ya vitabu vingine. Unasikia lugha ya ujaji badala ya kuja, kwa sababu ujaji ni lugha ya msamiati ambao umo katika vitabu vingine, lakini sasa ni msamiati wa kawaida katika lugha zetu. Kwa nini leo hii badala yake sisi tuna msamiati wa kwamba hakuna cha msamaria mwema? Sasa ni msamiati unaingia msamaria mwema, Maria mwema, kwa maana ya kwamba sasa Ukifanya wema unamuiga Maria mwema. Naam, ni mama yetu. Lakini msamiati huu unabeba tamaduni gani? Umetoka wapi? Kwa nini haya ndio yawe yanaingia sasa hivi? Kwa nini iwe yale ya kwetu sasa yanawekwa pembeni? Kwa nini kidole hiki ukimuuliza mtoto sasa hivi hafahamu kwamba kinaitwa kidole cha shahada? Kwa sababu atakayekiita kidole cha shahada, pale atakapoulizwa nini maana ya shahada, lazima atoe maelezo kwamba kidole cha shahada kwa sababu watu wengine wanaposwali hufikia mahala wakanyoosha kidole kile. Kwa hivyo amefahamu sehemu katika swala. Haya mambo yanatoweka. Haya mambo hayapo sasa hivi. Watoto wetu sasa hivi hawajui Kiswahili. Na katika masomo wanaofeli kuliko masomo mengine yote ni masomo ya Kiswahili, hasa hao wanaokwenda katika hizi shule za Kiingereza. Huo ndio utamaduni mpya na Kiswahili kipya ambacho tunakisikia katika vyombo vya habari. Kiswahili cha mwisho wa siku, yani tafsiri ya Kiingereza. Haya ndiyo maneno yanayotumika katika bunge letu. Hakuna tofauti baina ya anayestahili na anayestahiki. Kwa hivyo panasema hizi ni stahili zake alipwe. Hakuna stahili inayolipwa, bali kuna stahiki inayolipwa. Stahili inakuwa katika adhabu, katika maumivu. Mtoto anapochezea wembe akajikata, unamwambia stahili yako, sio stahiki yako, kwa sababu stahiki inatokana na haki. Kwa hivyo hastahiki, bali anastahili kupewa adhabu. Lakini wenye Kiswahili chao ni sisi, Kiswahili cha Qur'ani, Kiswahili ambacho kinabeba utamaduni. Hata kama mtu ni wa bara ambaye hajawahi kuona mnazi, ataimba ukuti ukuti wa mnazi. Sasa ataimba mwimbo huu, ataujua ukuti wa mnazi na kwamba mnazi una ukuti wake, kwa sababu ana utamaduni wa Kiswahili, kwa sababu amebeba mila za Kiswahili. Leo hii sisi kama Waislamu tunaona haya hata kula kwa mkono. Ukifika mahala unataka kijiko na uma na design yake, ili ule kama wenyewe wanavyokula, lazima utumie mkono wa kushoto, la sivyo ni mshamba. Lakini mtu anayethamini utamaduni wake akauliza maji ya kunawa kisha akala kwa mkono, hata kama watamcheka waliomzunguka, lakini wako watamthamini kwamba anajitambua, anajithamini, kuliko yule atakayeshika kisu na uma kisha akashindwa kula sawa sawa. Wangapi katika sisi ambao wanaweza kukaa vizuri hivi tunavyotoa mawaidha, wamekaa vizuri, darasa zinatolewa hawajanyoosha miguu, na wakikunja miguu vile vile miguu haiwaumi, wanaweza kukaa lisali moja masaa mawili. Huu ndio utamaduni wa Kiislamu katika kukaa kwa heshima na adabu mbele ya darsa, mbele ya watu, mbele ya mawaidha. Lakini leo hii ukimkaribisha mtu ukamwambia kaa chini, unakuwa mtihani. Lazima katika nyumba zetu sasa tuanze kuweka mazingira ya kwamba pawe na meza, pawe na viti, pawe na umma, pawe na vitu vyote hivi, kwa sababu kuna Waislamu ambao hawana ule utamaduni halisi wa Kiislamu. Haya mambo yanapotoweka tusiyachukulie wepesi, sisi vile vile tunatoweka taratibu. Kwa hivyo tujitahidi kuhakikisha kwamba kwa hakika tunarejesha kile Kiswahili ambacho kinabeba utamaduni wa Kiislamu. Leo hii tizameni kwamba anapozaliwa mtoto au inapofika siku ya kuzaliwa ya mtu, tuna utamaduni wa keki, happy birthday. Watu wazima wameingia, watoto wameingia, vijana wamo tangu hapo, na lazima keki iwekwe pale, ikatwe, watu walishane. Si kitu kibaya, lakini kimetoka wapi? Kwa nini jana ilikuwa akizaliwa mtoto tunafanya maulidi, lakini leo hii mtoto anaulizia keki na anaulizia happy birthday yake, anasema happy birthday yake, keki yake. Na sasa hivi umeingia utamaduni wa kumwagiana maji, sijui umetoka wapi. Na kila siku tutafikia mahala mpaka matope tutamwagiana, lakini yale ya Uislamu tutayaacha. Kuna madhara gani ukimwita mwalimu na watoto wakasoma maulidi pale, ukamshukuru Mwenyezi Mungu, ukatoa sadaka kwa yatima, kwa maskini, katika utamaduni kama huu? Kitchen party, mama gani leo hii utamwambia kwamba binti yake anayemuoza asimfanyie jambo hilo? Nyumbani hapata kalika pale, kiyama kitasimama. Ukimwambia kwamba Sisi bwana hatuna kitchen party, sisi tuna maulidi tu, kama alivyofanya mmoja katika mashekhe hivi karibuni. Wangapi wataridhika na hilo? Kwa nini iwe utamaduni wa kuvaa veli ni wa Waislamu sasa hivi, kwamba watu watavaa kilemba chake, kanzu yake, joho lake, ataozeshwa na shekhe, alafu baadaye atavaa suti yake na tai yake, na mkewe akavaa veli, wakakaa hadharani, watu wote wakawatizama, eti wamependeza sana, kila mmoja akamtizama. Lakini muda mchache uliopita walikuwa mbele ya shekhe wamevaa kisawasawa. Utamaduni huu umeingia kwa kasi sana na unaendelea kwa kasi sana. Na mzee akifikia mahala anasema kwamba bwana, haya mambo ya kina mama bwana siyawezi, ujue ni dalili za kuanza kushindwa, kwamba yeye hahusiki wala hakwenda, amewaachia kina mama. Lakini wako kina mama peke yao au wako na wanaume? Na pale tuliposema ni kina mama peke yao, wapiga ngoma walikuwa nani? Wanaume. Walikuwa wanapiga ngoma huku wameinama, au walikuwa wakipiga ngoma ila wakitizama wale ambao wanacheza ngoma ile? Hii ndiyo hali ambayo tunayo sisi katika miji ya pwani, katika miji yetu hii. Na mama huyu ambaye leo hii ni siku ya Idi, na jana juzi hijabu zilikuwa zimejaa mabarabarani mpaka pamependeza. Kila ukikatiza kona ni hijabu na niqabu, na hata wasiokuwa niqabu walivaa. Kuanzia leo hii ni nguo za mikono mifupi zimeshashoneshwa, lipstick zitatoka nje, na watu watatembea wazi wazi kwamba ni siku ya Idi. Na baada ya pale hijabu itavaliwa Ijumaa na baadhi ya siku tu. Huu ndio utamaduni wetu sasa hivi, kwamba Uislamu unawekwa pembeni na sasa tunafuata tamaduni za wengine. Tumo katika zama za mtu akienda chafya, badala ya kusema alhamdulillah anawaambia watu excuse me. Huo ndio utamaduni tuliokuwa nao sasa hivi. Samahani, tena kwa Kiingereza, maanake ndio inaleta raha. Lakini kusema alhamdulillah kisha wenzake kumwambia yarhamukallah, Mungu akurehemu, hili hatuna, na linaonyesha endelea. Tulisema hapa katika darasa za Ramadhani, tuko katika zama ambazo kila mmoja anaona fakhri kuwa katika nyumba iliyoandikwa getini mbwa mkali, nyumba ambayo jirani hawezi kumuomba chumvi jirani yake wala kumuomba kibiriti, atakuwa mwanga huyu kwamba anaomba kibiriti. Lakini hawa wanaokaa katika nyumba hizo wanaoitwa wastaarabu ni watu ambao hauwezi ukamgongea mlango mwenzako ukamwambia tuchimbe mtaro, barabara imeharibika, huwezi ukalifanya hilo. Lakini wale tunaowaita maskini, watu wa uswahilini, wanakusanyana kila siku, wanachimba mtaro, wanatengeneza barabara, wanaombana chumvi. Saa zozote zile, lau akivamiwa na mwizi, jirani anatoka. Lakini hao tunawaona wastaarabu, hata mwizi akivamia hakuna anayetoka, madhara hajaingia kwake. Haya ndio maisha tunayoelekea sasa hivi, na ndio ustaarabu ambao kila mmoja katika sisi anautaka. Sasa katika hali kama hii, tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunabadilika na kufuata zile tamaduni sahihi za Kiislamu. Uislamu ni maisha, na maisha ya kijamii ni mawasiliano, na lugha ya mawasiliano inabeba utamaduni, na lau yakibadilika mawasiliano yetu na utamaduni wetu utabadilika, kwa sababu utamaduni unahudumia uchumi wa watu, unahudumia maisha ya watu. Sasa hivi kaa na mwanao, jaribu kuzungumza naye Kiswahili sawa sawa, muulize baadhi ya maneno ya kawaida kabisa, utagundua kuwa hayajui, kwa sababu hayatumiki pale nyumbani na hayapo kabisa katika kamusi yake. Neno masha Allah, pindi unapoona neema yoyote ile katika hadithi, linazuia hasad na fitna katika neema. Umeona neema, umeona mtu kapendeza, sema masha Allah. Ama mwanao ana afya, masha Allah. Kwa sababu kijicho kipo katika Uislamu, hasadi ipo katika Uislamu, na hivi vitu vinavunja vyote hivyo. Umemwona mlemavu, kuna maneno ya kusema katika Kiswahili. Kiswahili ni lugha tajiri hasa kwa sababu ya umri wake mrefu kuliko lugha nyingi sana za Afrika Mashariki. Umri wa Kiswahili ni mrefu sana.
Ni maelfu ya miaka watu wameishi kijamii. Hili lazima tulibebe, lazima tulirithishe kwa watoto wetu. Na usidhani kuendelea ni kumsomesha mtoto wako kuzungumza naye Kiingereza. Na tuhakikishe kwamba zile salamu zetu za kila siku na heshima za mkubwa kwa mdogo, kwa sababu kuna mila nyingine katika lugha zao hakuna salamu ya mkubwa kwa mdogo, hakuna, bali salamu ni ile ile, morning morning, basi. Hakuna kwamba huyu ni mkubwa anasema hivi na mdogo anasema hivi. Lakini unapomwambia mtu mzima shikamoo kwa Kiswahili ni heshima inayotoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa. Nimeona katika baadhi ya miji ya pwani ajabu. Na hii ni katika heshima kwamba kijana ni mdogo, lakini kwa huyu bwana ni ami yake, na huyu bwana ni mkubwa kuliko yule kijana. Nadhani tunaelewana kwamba huyu bwana ana miaka 40, alafu huyu kijana ana miaka 25, lakini ni ndugu ya mama yake au ni ndugu ya baba yake, yani ni ami yake. Anapotambulishwa yule bwana mtu mzima anaambiwa, bwana huyu ni ami yako huyu. Ah, ami yangu, shikamoo bwana. Kwa maana ya kwamba heshima ya ami, japo umri ni mdogo. Haya ni mambo ambayo yamo katika tamaduni zetu, lakini inahitajia tuyakuze ili tuweze kwenda nayo, kwa sababu yanajenga maelewano katika jamii, lakini yanatujenga zaidi katika dini yetu. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Alhamdulillah walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira, thumma as-salatu wassalam ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa an law istaqamu ala at-tariqati, na lau wangekaa sawasawa katika njia iliyonyooka, njia ya Uislamu, la asqainahum ma'an ghadaqa, hakika tungewashushia, tungewanywesha maji mengi. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotutaka tukae sawasawa katika mstari, mstari wa dini, mstari wa mafunzo ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu anasema udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika sheria zote, msiteue baadhi ya sheria mkazitekeleza, mkateua nyingine mkaziacha. Afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'dhiha fama jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati dunya. Je, mnachagua baadhi ya maandishi mnayaamini na mnayakanusha mengine? Sasa ni yepi malipo ya mwenye kufanya hivyo ila kupata hizaya katika maisha ya duniani na akhera vile vile kuwa amepata hasara. Katika utamaduni wa Waislamu ni kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na zakatul fitri ni kuhakikisha kwamba unatoa kiwango cha chakula au fedha yenye thamani ile kiasi 2500 kwenda juu, kadiri utakavyotaka kununua chakula cha thamani zaidi. Ni mchele, mwingine akataka kununua si mchele mchele tu, akaamua anunue mchele pengine wa pishori. Kila atakayefanya la khairi, faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, atakayejitolea la khairi basi ni khairi kwake zaidi. Umeamua mahala pa kutoa 2500 ukatoa 3500, ukatoa 4500, ukatoa 9000, ukatoa 10,000, yote hayo utapata malipo yake. Ndugu zangu, katika matatizo tuliokuwa nayo ni kwamba hatutoi zakatul fitri. Wengi katika sisi hatutoi. Na aibu tuliokuwa nao ni kwamba wengi katika sisi tunangojea kupokea. Lakini asilimia kubwa ya hao waliokuwepo hapa wanaweza kutoa zakatul fitri. Allah. Asilimia kubwa ya nyie mnaweza kutoa zakatul fitri na mnawajibika kutoa. Kwa hivyo toeni zakatul fitri. Si lazima upeleke kwa shekhe, lakini ukihisi kwamba hujamjua vizuri anayestahiki kupewa, basi.
Basi mpelekee kiongozi wako wa kidini anayefahamu, anayestahiki zaidi. Tuna mayatima, tuna wajane na tuna wenye kuhitajia watu mbalimbali ambao wanahitajia na wao wafurahi katika siku kama hii ya leo. Na usitoe wewe peke yako, toa kwa ajili yako, ya mkeo, ya wanao, lakini na yule mfanyakazi aliyokuwa nyumbani kwako, hata kama si Muislamu, lazima umtolee. Na mgeni yoyote uliomfuturisha jana magharibi kaingia yuko kwako, zakatul fitri yake iko mgongoni kwako, lazima uitoe. Kwa hivyo wewe mzazi, wale ambao wanakutegemea lazima uwatolee zakatul fitri. Ndugu zangu, sio fedha nyingi, hatujasema khumsi. Na kama hatuwezi kutoa zakatul fitri, khumsi vipi? Wewe toa sadaka, saidia watu utakavyosaidia, kwa sababu una uwezo. Madhali hutoi khumsi, bado khumsi iko na wewe, inakuandama, unadaiwa. Na hiyo ni 20% ya faida unayopata katika biashara zako, au ni mali yako ya halali imechanganyikana na haramu, au kama ilivyotajwa katika fiqh katika mlango huo. Sasa zakatul fitri itolewe ili iweze kusindikiza zile funga zetu ziweze kufika salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si lazima ulete kwa shekhe, kama unamjua maskini mtu wa karibu katika jamaa, utakuwa umepata thawabu mara mbili. Kwanza ya silatur rahim, lakini ya pili kufanya ibada ya kutoa zakatul fitri. Mpatie ili na yeye aweze kusherehekea Idi kama hii. Kwa hiyo tutakapomaliza hapa, kila mwenye fitri yake ahakikisha ameitoa, kwa sababu haijuzu kucheleweshwa mpaka baada ya swala. Lakini inajuzu kucheleweshwa mpaka baada ya swala ya Idi, ikiwa uliitenga ukaiweka pembeni. Kwa hivyo jitahidini kwamba hata kama hujaitoa, lakini itenge, iweke pembeni. Kisheria imeruhusiwa hata kama utaitoa baada ya swala, hata kama utaitoa jioni, lakini ni bora uiwahishe, kwa sababu unaimpatia pia na yeye anataka kusherehekea Idi. Ndugu zangu, hayo ndiyo ambayo Uislamu unatufunza katika sherehe kama hizi. Zisiwe ni furaha za watu fulani tu. Kuna watu wanaishi katika dhiki, kuna watu ambao hali zao ni duni, kuna wagonjwa ambao wameshindwa kujitibu, kuna wagonjwa ambao hawana watu wa kuwahudumia, kuna wazee, watu wazima ambao hawajui Idi yao kutokana na hali zao. Duniani kuna wakimbizi, kuna watu mbalimbali. Tunatakiwa tuhisi hisia za watu wengine. Laisa minna man lam yahtamma bi umuri almuslimin, si katika sisi ambaye hatojali mambo ya Waislamu wenzake. Lakini Uislamu umekwenda zaidi ya hapo, kujali mambo ya binadamu wenzako vile vile, uhakikishe unawajali. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu, siku ya Eid ni siku ya furaha, siku ya kusameheana. Kwa yule mtu ambaye ana chuki na mwenzake, wamekwaruzana hapa na pale, ahakikishe kwamba ni siku ya kukumbatiana, ya kusameheana, ya kutembeleana. Wale ndugu waliogombana waungane leo, siku kama hii ya leo. Yule mume na mke ambaye hawaishi vizuri, leo ni siku ya kutabasamu na kufurahi. Haya ni mambo ya kawaida kufikia watu wakawa hawaelewani katika jambo. Mume na mke inatokea hivyo, mzazi na watoto inatokea hivyo, na sisi katika jamii si ajabu ikitokea hivyo, yanatokea hayo. Lakini tuhakikishe kwamba tunarudi sasa katika Uislamu, mtu amsafishie nia mwenzake, aishi naye vizuri, atabasamu. Lakini kuanzia leo isiwe ndio yale yanayosemwa kwamba shetani kafunguliwa minyororo. Kisha shetani anakutana na wewe anakuambia nimekumisi sana, siku nyingi sijakuona. Na wewe pia unamwambia na mimi nimekumisi kwa vitendo vyako. Kwa hivyo isiwe ni siku sasa ya kuanza urafiki na shetani upya, bali iwe ni siku ya kuendeleza yale ambayo tulikuwa nayo ndani ya Ramadhani. Tumpige shetani mawe, tuhakikishe kwamba sasa tunarejea katika mstari. Salatul jamaa tuje kwa wingi msikitini, tuje kwa wingi, lakini kualikana vile vile si Ramadhani tu, tualikane vile vile nje ya Ramadhani. Ndugu zangu, sisi kama jamii tuna mambo mengi, mengine ya kusemwa hadharani, mengine si ya kusemwa hadharani. Kwa kumalizia mazungumzo yetu ya leo, ningeomba kwa fursa hii tutumie fursa hii kutoa michango mbalimbali kwa ajili ya maendeleo yetu. Kapu nimeona limepita, lakini kabla hajanyanyuka yoyote yule, ningeomba kabla hatujamaliza kwa kumsalia Mtume, Basi kwanza tutoetoe yale mabaki yaliyokuwa mifukoni mwetu. Ule utamaduni ule wa mzee kwamba anakwenda msikitini na watoto siku ya Ijumaa, kisha nyie mnamngojea baba yenu avae kanzu atoke chumbani kwake, nyote mmekaa mna.